Karibu sana sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Pindua Meza.
Simulizi hii imetungwa naye mtunzi kutokea nchini Tanzania anayeitwa Tuganile Mwakalile, lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743217523. Na mimi ninaitwa Sumai Salum.
Kwenye mida ya saa 12 asubuhi, Rebeka alifika nyumbani kwake na kutaka kugonga mlango, maana leo hakuwa na funguo. Ila kabla hajagonga mlango, tayari mlango ulifunguliwa na aliyefungua alikuwa ni Aileen. Kwa kweli Rebeka alishangaa sana, maana muda huu ni asubuhi sana kwa mtu kuwa nyumbani kwake. Ni dhahiri kwamba Aileen alilala hapo nyumbani kwa Rebeka. Yaani Rebeka alipofikiria hilo tu, alimvamia Aileen na kuanza kumpiga huku akisema, yaani huna hata haya, rafiki ni rafiki gani wewe, mpuuzi mkubwa, unafanya mambo ya kipuuzi kwenye nyumba yangu. Rebeka alimpiga sana Aileen. Kwa kweli Aileen hakuweza kumrudishia Rebeka, maana aliona wazi kuwa ana makosa kweli. John aliyekuwa ametoka kidogo alirudi na kukuta ugomvi ukiendelea. Basi John ilibidi aamue pale kwa kumtoa Aileen na kumpakiza kwenye gari lake. Kisha John akaondoka na Aileen na kumwacha Rebeka pale nyumbani. Ila wakiwa kwenye gari, Aileen alianza kulalamika maumivu ya tumbo. Ui, tumbo linauma sana, tumbo linaniuma, sijui kama mtoto wangu yupo salama, maana Rebeka kanipiga sana tumboni. Aileen alikuwa akilalamika na ghafla zikaonekana damu zikichuruzika miguuni. Kwa hiyo ikabidi John afanye safari ya kwenda hospitali tena. Kwa kweli John alikuwa na hasira sana, huku akisema, kama chochote kitatokea kwa mtoto wangu, kwa hakika siwezi kumsamehe Rebeka kwa hili, sitomsamehe kabisa, ni mpuuzi sana. Basi John alifika hospitali na Aileen, ila muda huu Aileen akapoteza fahamu. Kwa hiyo moja kwa moja alimkimbiza kwenye chumba cha dharura. Rebeka alikuwa amebaki nyumbani hapo kwa hasira sana, huku akisema mwenyewe, jamani, ndio maana shangazi alikuwa akinitahadharisha sana. Kweli kabisa Aileen anafikia hatua ya kulala nyumbani kwangu, anafikia hatua ya kulala na mume wangu, tena mume wangu wa ndoa, ambayo ndoa yenyewe haijafikisha hata miezi 6. Jamani, inaumiza sana. Basi akakaa chini na kumpigia simu Jasmine, ambapo simu ilipokelewa kwa muda mfupi kabisa. Kisha Rebeka akamweleza Jasmine, he, kwa hiyo huyo Aileen kaondoka na mume wako? Ndiyo, yani marafiki wabaya sana. Pole sana Rebeka, ndio maana mimi nilikwambia kuwa usikae mbali na nyumbani kwenu, unampa nafasi ya kufanya ufuska huo. Leo inaniuma sana Jasmine, yani naumia mno, naumia sana kwenye moyo wangu. Aileen ni wa kunifanyia mimi hivi kweli? Aileen ni wa kutoka na mume wangu jamani, kasahau urafiki wetu wote. Da! Pole sana Rebeka, inauma sana, ila usiondoke na usikubali kuondoka hapo. Yaani wewe ukae hapo hapo hadi ujue mbivu na mbichi. Asante sana dada yangu. Basi Rebeka alipokata simu akawapigia simu Rose na Leila na kuwasimulia kila kitu kilichotokea. Wakasikitika sana. Ndio maana shangazi yangu alisema nijitenge na marafiki. Pole Rebeka, ila hata sisi tunashangaa kwa Aileen kufanyia hivyo wewe. Da, naomba utusamee tu. Kila mtu ana moyo wake kwa kweli. Mimi binafsi siwezi kufanya kama iko. Naomba utusamee Rebeka. Basi Rebeka akampigia simu na mama yake na kumweleza kila kitu. Mama yake akasema kuwa anaenda kule nyumbani kwa Rebeka. Aileen aliporejewa na fahamu, alimwona daktari pembeni yake ambaye alimsalimia vizuri kabisa na kuanza kuongea naye. Kwanza pole sana Aileen. Asante. Umepoteza mtoto wako, ila usijali, maana cha muhimu ni uhai wako na kizazi chako kipo. Kwa hiyo utapata mtoto mwingine. Kwa hiyo mimba yangu imetoka. Ndiyo, mimba imetoka. Unaonekana uliumizwa sana maeneo ya tumboni, na sababu Mimba ilikuwa bado changa, imeshindwa kustahimili na imetoka. Basi Irene akamwangalia huyu daktari kwa makini, akagundua kuwa ndio yule yule aliyemfuata na kusema kuwa ni dada yake Rebeka. Hapa Irene alikaa vizuri na kumuuliza, wewe si dada yake Rebeka? Haswa ndo mimi. Kumbe ni daktari? Ndiyo, tena ni daktari professional. Oh, sawa, nashukuru kukufahamu. Usijali, ngoja nikaongee na mume wako pia. Irene akamwangalia na kumwambia, ila yule sio mume wangu, ni mume wa Rebeka. Usijali, natambua hilo Irene, hata usijali kitu. Basi daktari alitoka hapo. Irene akajikuta akijiuliza sana maswali bila ya kupata majibu ya moja kwa moja. Daktari alimfuata John na kumsalimia, kisha akamwambia, pole, kwa bahati mbaya mwanamke wako mimba imetoka. Usijali, ila nimejaribu kuongea naye na kanieleza kinagaubaga kuhusu maisha yenu, kuwa wewe una mke wako na ni yeye ambaye pia kampiga hadi tatizo hilo limetokea. Ni kweli daktari? Da, sina usemi kwa kweli. Alafu Irene kaniambia kuwa mkeo naye ni mjamzito. Ndiyo, ni mjamzito. Sasa tunaweza kumsaidia mkeo ili mimba yake ikae salama. Mkeo mlete hapo hospitalini, nitamsaidia mimi mwenyewe. Mkeo lazima akuzalie watoto wazuri sana. Unampenda sana mkeo? Ndiyo, nampenda. Huyu je, ulikuwa unampenda au unampotezea muda? Hapana, nampenda pia. Basi usijali, ingawa mimba yake imetoka, pia kuna nafasi ya wewe kumpatia mimba nyingine. Kwa sasa kizazi kitakuwa wazi, yaani mkijaribu tu imo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi sana. Mlete mkeo pia nimweke sawa kisaikolojia ili atunze mimba vyema. Alafu wewe uendelee vyema na huyu Irene. Usimtupe bwana, ni msichana mzuri sana huyo. Sawa, nimekuelewa. Kisha John akaruhusiwa kwenda kumchukua Irene na kuondoka naye. Msikilizaji, Rebeka alifikiwa na mama yake nyumbani kwake na alimfariji kutokana na kilichotokea. Shangazi naye alifika, maana alipigiwa simu na mama yake Rebeka. Kwa kweli leo tutakuwa hapa hadi mume wako atakaporudi. Alichofanya sio sawa kabisa. Na kweli kabisa walikaa hapo hadi jioni alipowasili mume wa Rebeka, kwani walihitaji kupata majibu toka kwake. John aliwasalimia hapo vizuri tu na alikaa ili kuongea nao, maana alijua wazi ni lazima wamekuja kwa ajili ya kile ambacho kimetokea kabla. Na kabla hawajaanza kuongea vizuri, akaamua kuwaambia, kwanza naomba mnisamehe wazazi wangu, sikuwa na lengo baya nilipomrudisha Rebeka nyumbani ili alee vyema ujauzito aliobeba. Siku ya leo sikujua kama Rebeka anakuja. Yule Irene alifika hapa mapema kwa ajili ya mafaili ya ofisini kwao, na alikuja mapema kwa ajili ya kuwahi kwenye kazi yake. Hata huyo Rebeka aseme kama mimi nilikuwepo ndani. Nilitokea ndani wakati nakuja mkiwa mnagombana. Aseme hapa. Alipokuja Irene na mimi nilitoka na kumwacha ndani. Wakati huo alikuwa akinisubiria, maana nilimwahidi kuhusu hayo mafaili. Ingawa ilikuwa ni asubuhi, ila nilikuwa nimeenda nyumbani kwa rafiki yangu mara moja kuyachukua. Narudi hapa nakutana na Varangati. Kwa kweli huyu Rebeka ni mweu sana. Alikuwa akimpiga mtu ambaye hata yeye ampigi. Inatakiwa Rebeka amuombe Irene msamaha, na amemsababishia matatizo makubwa sana. Nilimpeleka hospitali, yani sijapenda kabisa kwa alichokifanya Rebeka kwa huyo Irene. Hata kama ni wivu, sio kwa staili hiyo. Angalia mazingira kwanza kabla ya kufanya huo wivu wake. Mama Rebeka na shangazi yake Rebeka walianza kuomba msamaha kwa hilo jambo, na wote walimlaumu Rebeka kwa kuweka hasira mbele bila kujua tatizo ni nini. Irene alimweleza mama yake kuhusu swala la mimba kutoka, huku akimlaumu. Ila mama, nilikwambia sio vyema kwa mimi kwenda kulala kwa John. Si umeona kilichonipata? Naomba unisamee mimi mama yako. Sijui ni kielele gani jamani. Nilitaka akupende sana, alafu na hivyo ana akili ya maisha. Nilijua mwanangu utakuwa umewini. Sasa wakati wanakupiga, yeye John alikuwa wapi? John aliniacha najiandaa. Tena uzuri nilikuwa nimeshaweka mkoba wangu kwenye gari ya John. Akaenda kujaza mafuta kwanza, ili akifika tu tunaondoka. Sasa muda natoka ndani ili nifunge mlango, Na John anikute nje tayari, ndio muda Rebeka akiwasili. Yaani hata sikumtegemea kabisa. Na moja kwa moja alianza kunipiga. Hata hakutaka maelezo. Kwa kweli mama, sitaki tena, nadhani hili nimepata fundisho. Pole mwanangu. Hii mimba imetoka ni fundisho kwangu. Sitohangaika tena na wanaume za watu. Huu ndio mwanzo na mwisho mama. Sitaki tena John. Simtaki, yani simtaki kabisa. Nimemkosea sana Rebeka jamani. Msikilizaji, mara simu ya Aileen ikaanza kuita. Akaiangalia, mpigaji alikuwa ni Rebeka. Aliogopa kuipokea, ila akaipokea kutokana na ushawishi wa mama yake. Aileen, naomba unisamehe sana tafadhali. Naomba unisamehe rafiki yangu. Ni wivu umefanya nifanye yote hayo. Naomba unisamehe sana. Nipo chini ya miguu yako. Usijali, yameisha. Nisamehe Aileen shoga yangu. Mimi ni mjinga wa mapenzi, ni mshamba mimi. Naomba unisamehe sana. Usijali. Aileen alimaliza kuongea naye na kukata simu. Kisha akamwangalia mama yake na kumwambia, yaani mama, kwa haya yanayoendelea kwa Rebeka, hata sina hamu ya kuolewa kabisa. Wanaume da. Mimi ndiye mwenye kukosa, ila bado ninaomba msamaha. Basi inaonekana sina makosa kabisa. Wanaume ni viumbe wa ovyo sana mama. Sitamani kuolewa mimi. Usiseme hivyo Aileen. Sio wanaume wote wapo hivyo, hata wanawake nao kuna wengine wa ovyo sana. Ila kama umesema hutorudia, basi mwanangu utulie sasa, achana na huo ujinga. Sawa mama. Basi Aileen aliamua kupumzika sasa baada ya kuongea na mama yake. Siku ya leo John alifanikiwa kumshawishi Rebeka kwa ajili ya kwenda naye hospitali kwa yule daktari ambaye aliongea naye. Walipofika msikilizaji hospitalini, walimkuta daktari na akawakaribisha ofisini. Kisha daktari akamwambia John, naomba utupishe kidogo ili nizungumze na mkeo kwanza. Sawa, hamna shida. Habari yako tena Rebeka? Nzuri tu. Rebeka, unajua kama mimi ni dada yako? Rebeka alimtizama na kusema, wewe ni mkubwa wangu, kwa hiyo ndo unaweza kuwa dada yangu? Daktari akacheka kidogo na kumwambia Rebeka, sio kwa staili hiyo, ila mimi ni dada yako wa damu kabisa, kutoka kwenye tumbo la mama yako. Rebeka akamshangaa huyu daktari, maana anajijua yeye ndo mtoto wa kwanza kwenye uzao wa mama yake. Basi Rebeka akauliza, kutoka kwenye tumbo la mama yangu kivipi? Sikuelewi. Huwezi kunielewa ndio, ila mimi ni dada yako, tena ni daktari. Mimi ndio mtoto wa kwanza kutoka kwenye uzao wa mama yako. Mama hajawahi kuniambia kama ana mtoto mwingine. Ninachojua kwetu tupo wawili tu. Mimi ndio wa kwanza na mdogo wangu Ronald. Mama hajakwambia tu, ila huu ndio ukweli. Mimi ni mtoto wake wa kwanza, aliniacha nikiwa mdogo kabisa. Ila kwa sasa mimi ni daktari, na nilipojua kuwa wewe ni mdogo wangu, nikapata nguvu ya kusaidia. Basi Rebeka alimwangalia tu, kisha daktari akamwambia, sasa utapanda kitandani ili nikupime vizuri mimba yako. Rebeka alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake, ila akapanda kitandani ili daktari ampime vizuri. Daktari alimhudumia Rebeka na kumpa pumziko huku akimwambia, nitaongea nawe vizuri kuhusu mimba yako, ila kwa sasa jua kwamba umebeba watoto mapacha. Kwa kweli Rebeka alijikuta akitabasamu na kuona wazi maombi ya mama yake amefanya kazi. Basi daktari yule akamwambia, unatakiwa uwe na mapumziko sasa, ulale hapa kitandani, utakiwe kujitembeza tembeza. Nitaongea na mme wako na atakuja kukuchukua baadaye, usijali kuhusu hilo. Sawa. Eh bwana, hongera sana, mke wako anatarajia kuzalia watoto mapacha. Wao, hiyo ni habari njema sana. Hiyo ni furaha kubwa sana kwangu. Yuko wapi sasa? Yupo, nimemweka mapumziko kwanza na utakuja kumchukua baadaye. Kwa hiyo sasa hivi niondoke? Ndiyo. Ila kuna sehemu nataka uende. Sehemu gani? Unajua kama Aileen alipatwa na matatizo juu ya kizazi chake. Sasa haitakiwi kumwacha mpweke. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni hivi. Nenda kanunue matunda na umpelekee Aileen apate kula na kurejesha afya yake. Utamfanya Aileen akupende kwa kuona kuwa unamjali, ila kitendo cha kukazana tu na mke wako kitamfanya Aileen akukatae kabisa. Kwa hiyo fanya hivyo, usijali kuhusu mkeo, yupo hapa na mimi. Sawa.
John hakukataa kabisa, kwani aliona daktari anachokiongea kipo sawa. Siku hiyo Aileen hakwenda kazini, kwani bado hakujisikia kuwa sawa. Basi akiwa nyumbani kwao, rafiki yake Rose alifika na alianza kuongea naye, ambapo Rose alimsema sana Aileen kwa kitendo alichokifanya. Anachokiongea ni cha kweli Rebeka, Mungu anakuona. Nakwambia kama umemfanya vibaya mwenzio, ujue na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Hata siku moja usipende kutenda usichopenda kutendewa. Mara mdogo wake Aileen aliingia ndani na kumsogelea Aileen alafu akasema.
Dada, mchumba wako kaja kukuona, kakubebea na mzigo wa matunda.
Aileen akashtuka. Hapo Rose akasema, ngoja nikamuone na mimi huyo shemeji. Rose akainuka, ila kabla hajatoka tayari humu ndani aliingia rafiki yao mwingine anaitwa Leila na kusema, huna haja ya kwenda kumwangalia Rose, ni mume wa Rebeka. Nimekutana naye hapo nje na ameondoka kwa haraka sana. Rose akamwangalia Aileen na kumuuliza, kwa hiyo ndo mchumba wako huyo? Aileen akaanza kujitetea, hapana, sio hivyo jamani, msinifikirie vibaya. Rose na Leila wakamsema sana Aileen, kisha wakatoka na kuondoka zao. Kiukweli Aileen alichukia sana na kwenda kumnasa vibao mdogo wake huku akimfokea sana. Hivi una akili kweli wewe? Sijui kwa nini una akili mbovu kiasi hiki. Kila siku upo kuniharibia tu. Haya sasa umepata faida gani kusema vile?
Sio kosa langu dada, ila ni yeye alijitambulisha hivyo. Sasa mimi kosa langu ni nini hapo?
Aileen akaondoka alipo mdogo wake na kwenda chumbani kwake, kisha akachukua simu yake na kumpigia John. John, sasa ndio nini umefanya? Aileen, kwa nini unalalamika? Nimekuletea matunda mama, afya yako ni muhimu sana kwangu. Unajua kama Leila amekuona? Simjui jina lake, ila ndo kuna rafiki yenu kanikuta nje. Ila nimeondoka alipofika tu. Nilimkabidhi mzigo mdogo wako, ulipata? Yaani wewe John, ni lazima umezidisha tatizo juu ya tatizo. Unadhani watamweleza nini Rebeka? Usijali kuhusu hilo. Hata usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ndiye ninayejua namna ya kumweka Rebeka sawa. Kwa hiyo usijali. Ni lazima nikuangalie wewe Aileen, sababu wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda sana. Ule mfuko una matunda na una bahasha pia ambayo ndani yake ina hela ya kusaidia kidogo. Basi Aileen alikata simu na kwenda kuchukua mfuko aliopewa na mdogo wake. Kweli kabisa alikuta kuna matunda na bahasha ambayo ilikuwa na hela ndani yake. Akazihesabu na kukuta ni 100,000. Aileen akatabasamu tu na kwenda kuziweka chumbani kwake. Jioni Rebeka alifuatwa tena na daktari ambaye alimwambia, sasa Rebeka, unatakiwa kuweka utaratibu wa kuja hapa hospitali mara kwa mara kwa ajili ya kulinda mapacha wako. Sawa, ila hujanitajia jina lako. Naitwa Dr. Vanilla. Ukifika hapa utauliza mtu yeyote yule atakuonesha nilipo. Uwe unakuja mara kwa mara kwa ajili ya afya yako na watoto wako. Sawa, nimekuelewa. Basi John na yeye akafika hapo, kisha akapewa ruhusa ya kuondoka zao. Ila Rebeka alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake kuhusu huyo daktari. Walifika nyumbani na John aliandaa chakula cha yeye na Rebeka, kwani alikuwa na furaha sana. Kisha akampigia simu mama yake ambaye baada ya kuongea na John aliomba pia kuzungumza na Rebeka. Kwa kweli hongera sana mwanangu Rebeka, hizo ndo habari ambazo mimi napenda kuzisikia. Asante mama. Nitafurahi sana kwa kweli nikisikia umejifungua. Ah, hongera mwanangu, nitakuja kuwaona hivi karibuni. Sawa mama, karibu. Basi Rebeka alimaliza kuongea na huyu mama mkwe wake, na siku hiyo ya leo alilala vizuri sana na mume wake. Kwa upande wa Aileen alikuwa akijiandaa kwenda kazini, ila alipata message toka kwa John, nakuja kuchukua hapo Aileen, kwa hiyo usiondoke. Yaani huyu mwanamume lo, ina maana mimi ndo ananipenda zaidi ya mke wake. Basi muda mfupi tu John alifika nyumbani kwa kina Aileen, na hapo Aileen akaenda kupanda gari na kuondoka na John. Wakiwa kwenye gari, John alianza kumwambia tena Aileen, unajua mimi nakupenda sana. Yaani Rebeka nilimuoa tu kwa makosa, ila mwanamke wa kweli wa maisha yangu ni wewe. Ila kiukweli mimi John Sihitaji kuendelea kwenye mahusiano na wewe, sihitaji kabisa. Kwa nini Aileen? Ila mimi nakuhitaji sana, nakupenda sana Aileen, na siwezi kukuacha kwa kweli. Hapana John, unatakiwa tu kuniacha. Siwezi aisee, nilikuwa natamani sana watoto wangu wapate sura yako. Unadhani nawezaje kukuacha hivyo? Na jinsi ulivyo mzuri Aileen? Siwezi. Yule mpuuzi alivyofanya hadi mimba yako imetoka, nimechukia sana. Nilitamani nimmalize. Basi wakaendelea kusema vile na kubishana na kubishana mpaka John alipomfikisha Aileen ofisini na kumwahidi kuwa atamfuata tena baadaye. Leo Rebeka alipigiwa simu na namba ngeni, basi akapokea na kuongea nayo. Rebeka, mimi Leila. Oh, Leila, mambo vipi? Poa, ila unachofanyiwa na Aileen sio kizuri aisee. Acha tu, ila mume wangu anadai kuwa hakuna kitu kinachoendelea kwake na Aileen. Hakuna kitu wapi? Jana tulikuwa kwa kina Aileen, mume wako akaja na kifurushi. Alafu mdogo wake Aileen akamwambia Aileen kuwa mchumba wako kaja, yaani mume wako Rebeka. Kwa kweli sisi tumechukia sana, haiwezekani Aileen kukutendea hivi. Da, kumbe ni kweli. Hisia zangu zilikuwa kweli kabisa. Asante Leila. Basi Rebeka alikata simu huku akiwa amechukia sana. Na hapo akampigia simu mama yake, na alipopokea tu akampa hiyo habari na kukumbuka swala la daktari pia. Basi akamwambia mama yake, tena mama, kuna mengi ya kuongea. Kuna siku nitakuja ili unieleshe vizuri. Kuhusu nini Rebeka? Yule daktari ambaye jana tulienda na John anadai kuwa wewe ni mama yake. Unasemaje Rebeka? Mimi ni mama yake kivipi? Anasema yeye ni mtoto wako kabisa wa kumzaa. Eti ulimkimbia, anaitwa Dr. Vanilla. He? Mara simu ikakatika. Rebeka hakujali kwa nini simu imekatika, ila akajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa kina Aileen. Msikilizaji, Rebeka alikuwa kwenye mitaa ya kina Aileen akimsubiria Aileen atoke kazini ili aweze kuongea naye yeye mwenyewe. Basi alipoona mida inakaribia akaamua kwenda nyumba ya pili pembeni ili amuone Aileen anapokuwa anaingia. Leo nitamuuliza kwa amani, ila majibu yakikinzana nitampa kipigo kushinda cha siku ile. Nadhani kasahau akili zangu kabisa. Sijali kama hapa ni kwao wala nini. Alikuwa akiongea huku akiema kwa hasira sana, maana alikuwa na hasira mno kuhusu jambo hilo. Basi Rebeka akiwa amekaa hapo, alishangaa kuona gari ya mume wake ikifika nyumbani kwa kina Aileen. Kisha Aileen akashuka akiambatana na John kwenda ndani. Msikilizaji, hivi ukiwa unafanya nini jamani? Yaani kama wewe ukiwa ndo Rebeka unafanya nini? Mimi ndo ningekuwa Rebeka, yani ningevunja vunja vioo, ningetoboa toboa hilo tai la gari. Alikadhalika pia ingewezekana ningepiga kiberiti hilo gari.
Tukutane kesho sehemu ya 10 ya simulizi hii ya Pindua Meza. Ni simulizi yake Atuganile Mwakalile, na unaisikiliza kupitia hapa Simulizi Club. Mungu akubariki sana msikilizaji, ninakupenda.